Toka Marekani, rapa Meek Mill ametoa malalamiko juu ya lebo inayosimamia kazi zake za music. Kama tunavyoelewa, Maybach Music ya Rick Ross ndio inasimamia kazi za rapa Meek Mill, lakini kupitia ukurasa wa Meek Mill wa Twitter aliweza kuweka tweet, "Sijui ni kiasi gani cha pesa lebo mnatengeneza nje na mimi." Lakini baada ya kupost ujumbe huo, Meek Mill hakuchukua muda mrefu sana aliufuta. Hiyo yote ni baada ya lebo inayomsimamia Meek Mill kushindwa kumlipa pesa zake siku ya Jumatatu Oktoba 25, na hiyo ni baada ya kuachia project yake Expensive Pain. Pia Meek Mill bana yupo kwenye mpango wa kutafuta mwanasheria. Pia aliuliza lebo inayomsimamia ni kiasi gani mmetumia kwangu na kiasi gani mmeingiza pasipo mimi kujua. Ukiachana na hivyo, Drake naye amempongeza Meek Mill kwa kuachia project yake ya Expensive Pain. Hizi ni story ambazo zinatokea na sisi waga hatuziachi, lazima tupite nazo tukuvutie kwenye Msasa Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Achana hivyo, pia ili swala la wasanii kutaka kutoka nje ya lebo au kuzinguana na lebo sio swala geni, ni swala ambalo lishazoeleka sana. Hata hapa kwetu nchini Tanzania tulishaona kutoka kwenye lebo ya WCB baada ya Rich Mavoko kujitoa, kulitokea mambo yasiyokuwa hapa na pale, lakini Rich Mavoko aliweza kuondoka hivyo hivyo na waliweza kuzuia kazi zake za music. Je, kwa Meek Mill itakuwa hivyo? Lakini pia tuliona kwa mzee Harmonize naye baada ya kujitoa WCB ilibidi alipe mpunga mrefu sana ili aweze kukabidhiwa kazi zake. Kwa hiyo haya masuala ya labels pamoja na wasanii sio mageni, kwa sisi tuko tukuletee, usishangae tu ukaona ukazani Tanzania, kumbe hata nchi za wenzetu haya mambo yanatokea. Ni KEVOOHARD kama anavyokuambia, subscribe kwenye channel yetu ya Msasa Media. Usijua hapa ndo chimbo la mambo yote ya kijanja zaidi. Eh bwana, Msasa kisasa zaidi.